Karibuni tena wadau wetu wa kipindi cha Tupendane, kipindi chetu cha mahusiano ambacho tunazungumzia masuala yanayohusu mahusiano ya ndoa, mahusiano ya kimapenzi, mahusiano kwa wachumba, hata kwa wale ambao wanataka kuingia katika mahusiano. Lengo letu ni kuencourage watu wapendane, wasifanyane ukatili. Na kama mahusiano yameshindikana, basi watu waachane kwa amani na sio kuuana, kutoana roho, kutoana viungo na vitu kama hivyo. Kwa hiyo hapa tunajadili mapenzi, dondoo mbalimbali za mahusiano. Leo kwenye mada yetu ambayo tunataka kuizungumzia ni dhana ya baadhi ya wanaume ambao wamekuwa wakidhani wanawake wanapenda zaidi wafanyiwe vitu, yani kwamba mwanaume akiwa na uwezo wa kifedha, wa kimali, anafikiri kwamba akishamnunulia mke wake gari, akamjengea nyumba nzuri na akamfungulia biashara kubwa, hata kama ana uwezo akamnunulia hata ndege akapaki hapo, basi yeye anaona kwamba amemaliza.
Mm. Mhm.
Kwa hiyo unakuta mwanamke anakuwa ni mpweke sana, hamuoni mume wake au hapati muda na mumewe. Kwa hiyo hicho ndio kitu kikubwa ambacho leo tunataka kukizungumzia. Aaron, karibu.
Mm. Thank you. Kuna wanawake wa aina mbili katika hii. Nitaka kusema hivi, wanawake aina mbili. Kuna mwanamke ambaye anataka mwanaume awe anamfinance, awe sponsor. Kwa hiyo mwanaume akipata mwanamke wa hivi haina neno, yule mwanamke ataridhika wala hatajali, kwa sababu yeye alimtaka huyo mwanaume kwa sababu tu ya hela au ile ulinzi wa kifinancial. Kwa hiyo wanawake wa hivi hawajali, they don't care kama uko nyumbani au uko, kwa sababu unamshampa anachokitaka, ana nyumba yake, ana gari, ana nini. Hata ukisafiri they don't care. Na ukweli ni kwamba naye atatafuta kijamaa chake pembeni kitakuwa kinamridhisha anavyotaka yeye, anavyompenda yeye. Kwa hiyo atakuwa naye na mwanaume wake ambaye anampenda
Aha.
kimapenzi, kwa sababu yuko naye tu kwa sababu ya masuala ya kiuchumi, hata kama umemuoa.
Mhm.
Umeona? Kwa hiyo mwanamke wa hivi, swala la upweke kwenye ndoa ambayo imebase sana kwenye vitu halina neno kwake, kwa sababu yeye hayuko pale kimahusiano au kimapenzi, yuko pale kimkakati. Anataka tu mwezeshe, usaidie familia yake, umpe hela, maisha yake comfortable, yuko poa.
Mhm. Mhm. Mhm.
Akiwa na hamu ya mapenzi anaenda kwa kijamaa chake anachokipenda yeye, akirudi nyumbani maisha yanaendelea. Mwanamke wa hivi hana neno wala hata kuja kulalamika. At some point akishapata anachotaka atakuacha tu mwanaume. Sasa kinachotokea, wanaume wengi hapa nyumbani, kutokana pia na kuchangiwa kwa mila zetu na desturi, tunafikiri wanawake wanahitaji vitu zaidi kuliko utu au mapenzi au ukaribu, kwa sababu tuna confuse hivi vitu ambavyo wanawake wanavifanya. Kwa sababu sasa hivi kinachotokea ni hivi, mwanaume akimtaka mwanamke anafanya nini? Anaanza tu stori za hela.
Mm?
Mwanaume akimtaka mwanamke anaanza tu story. Kuna watu unajua hata kutongoza hawajuagi, au hata hajawahi kutongoza maishani mwake. Yeye akifika tu, nafikiri ushasikia before, akifika tu, vipi uko poa? Anaanza kukata mshiko tu. Umeona? Unaishi gani? Kuna kitu naweza kukusaidia?
Hata
Yaani hawezi kutongoza. Na kiukweli ni kwamba hata ukimweka mwanamke pale ukachukua hela zake zote, hawezi kusema chochote, atabaki anamwangalia tu mpaka anaondoka.
mm.
Hawawezi kwa sababu wanawake wamewafanya wanaume wawe hivyo, na wanaume nao wamebweteka hivyo, wamekuwa vilema kihivyo.
Ah.
Sasa mwanaume anajua tu nikiingia mfukoni game imeisha.
Mm.
Tulikuwa tunacheka na rafiki, kuna wanaume anamchukua mwanamke kutoka baa mpaka nyumbani hajaongea hata neno moja la maana, ni hela tu.
Mm.
Umeona? Kwa hiyo wanaume wamebweteka hapo, na hiyo ni kutokana na wanawake wenyewe kutengeneza hiyo system.
Mhm.
Kwa sasa wanaume wengi,
Kwa hiyo system imetengenezwa na sisi wanaume.
yes, kwa sababu mwanaume angejua kama huyu mwanamke, ndio maana sasa inakuwaje ukikutana na mwanamke anayejielewa kwa mwanaume, ukishaanza tu mambo yako ya hela, Kwanza mwanamke ana move back, anakuangalia kama huyu vipi, then ile complete ina change.
Okay.
Umeona? Kwa sababu mwanaume anayejielewa hawezi kutanguliza hela hata kama anazo hela, anataka mfahamu mtu. Kwa hiyo sasa hiyo na sisi mila zetu zilivyo imefanya wanaume tuwe tunafikiria kwamba mwanamke anachohitaji tu ni nyumba, magari, mpe hela kuprovide, alafu basi wewe endelea na mambo yako. Umeona?
Mhm, mhm,
Kumbe sio. Ukikuta mwanamke wa kweli anajitambua, ambaye anataka mapenzi, anataka mtu awe karibu yake, awe rafiki yake, washare maisha, waenjoy, wa plan kila kitu chake, muwe kama kitu kimoja. Sasa ukimkuta mwanamke wa hivyo, ndo kazi inapoanza. Sababu wanaume wengi hapa tumezoea sisi, uwe na njia zako, kisha provide wewe vitu na tambaa zako. Ah, niko kazini, niko nini, unarudi saa 3 usiku, saa 2 nilikuwa kazini. Excuse yako nilikuwa kazini tu. Sasa ukikuta mwanamke wa hivyo anajielewa, no, hata kubali. Kwa sababu yeye anachokitaka ni family, anachokitaka ni mme, anachotaka ni mpenzi, mtu wake wa karibu, wa enjoy life, wafurahi, kama ni kazi, biashara wafanye pamoja, kama ni family, watoto wa enjoy pamoja. So mtu wa kuprovide tu na kupotea. Hiyo hai exist kwa mwanamke ambaye anatambua anataka mahusiano.
mhm,
Na hata kama unasema una kazi, hata kama uko busy sijui kama nani, lazima utenge muda wa family, muda wa mwenzako, kwa sababu hiyo ndio investment yako.
mhm,
Hakuna kitu cha muhimu kama familia yako, na hakuna watu waliokuwa busy duniani ambaye anashindwa kutenga muda kwa familia yake. Hicho kitu hakipo, doesn't exist. Ni culture yetu sisi, mila zetu zimetufanya tuwe hivyo, na hizo tumeenda nazo sisi hivyo hivyo. Lakini kibaya ni kwamba wanaumia zaidi ni wanawake,
mhm,
na hii ndio naturudisha kwenye ile dhana yetu, tunasema kwamba ni nini hapa, mapenzi ni kazi.
mhm,
Kazi kwamba lazima uinvest time kwenye mahusiano, lazima udedicate, ujitoe
mhm.
kwenye mahusiano ili yaweze kufanya kazi, ili kila mtu awe sawa, ili isibalance upande mmoja. Lazima huwezi ukasema oh, ndo sasa hizo, lazima utenge muda.
Mapenzi ni kazi. Kwa kazi gani sasa?
Kama unafanya kazi siku 5 kwa wiki, zile siku 2 unatenga muda, unaspend na mtu wako, mnatoka kama dinner, kama nyumbani, spend time, mnaenda movie, mnaenda beach, na watoto mnachukua. Hayo, hizo ndo commitment za mahusiano.
Kama sio watu wa bichi, wa movie, wa nini.
Chochote ambacho wewe unapenda na yeye anapenda na wote mnapenda, mnavifanya pamoja. Kama ni wote wa Kristo, mnaenda kanisani pamoja, sijui fellowship mnaenda, sijui mikutano, mtajua wenyewe, sijui kwenda kwenye drink outing, yani vile vitu vya kufanya pamoja.
Lakini
Lakini pia msisahau ule muda wa chumbani pamoja. Lazima mwe mna muda wa chumbani pamoja, ule muda ambao mko wawili tu wenyewe kitandani, mna spend time. Huo muda watu wanauignore sana, watu wanauignore sana.
kwani si watu wanakirudi lazima warudi wa nyumbani walale.
Kuna kulala na ule muda wa kuspend na mwenzako chumbani mkiwa macho. Mkiwa macho, breakfast kwa hapo, mahaba kama yote, time ya romance, time ya quality time kwa wawili tu, kama hivi wawili tu.
Ndio hiyo mapenzi ni kazi.
Ni kazi. Kwa sababu unapofanya hivyo unajenga mahusiano, unaimarisha ile foundation inazidi kuwa strong. Sasa tatizo ni kwamba wanaume wengi hatufikiriagi hivyo, au wengine wanafanya hivyo kwa wanawake wa nje. Unakuta mwanaume ana pesa, lakini anayemfanyia hivyo vitu ni mwanamke wa pembeni huko. Mke wake kakaa nyumbani, kwa sababu yeye alivyokuwa ndo hivyo. Mama yake alikuwa anakaa tu, pika, anamaliza, anainuka, baba anakuja, anatoka, oh, excuse nini? Nilikuwa kazini. Excuse nini? Nilikuwa kazini. Wakati utakuta mke wake ni mzuri kuliko hata wanawake wa nje. Anaenda ana enjoy, ana spend hela zote na wanawake wa nje, mabimbo. Wakati anamwacha mke wake ambaye anamlelea watoto, ambaye analala next pembeni yake, anamhudumia, ambaye ndo anatambulika kwenye familia, anaenda kuspend my holiday money time na watu wengine. That's not fair. Na vitu kama hivi unajua vinakama vinaishiaga hapa duniani. Lazima siku kitu kizito na kitakudondokea tu. Blessings hauwezi kupata. Lazima utapata matatizo tu.
Mnarudigi mkishapata magonjwa huko ndo mnarudi mnauguzwa na wake zenu.
Ndo nasema vitu vizito vya kama vinakurudia.
Wa nje wanakimbia.
Hauwezi ukamwacha mke wako na mtoto nyumbani, mtu anayekuhudumia, mtu ambaye amejenga, mtu ambaye Mmeunganishwa, alafu unaenda nje una spend hela za familia, kwa sababu zile ni hela za familia. Hiyo ndio inaitwa financial abuse. Sasa hela za familia, nikisema hela za familia ina maana ni hela ambazo zimepatikana wakati mko wawili, ambazo mnaendelea kuzichuma, hata kama yeye mke wako yupo, lakini ni family, that's family. Kwa baada zile azispend kwa familia yake, aenda kuspend na wanawake wengine pembeni. Hiyo ni kama unajitengenezea, wanasema nini, negative energy kwenye family. Na pia kulala na wanawake wengine watu na huko na mke wako pia ni negative energy. Unajiletea matatizo tu.
Hivi unaongea na wanaume wapi hao?
Wanaonisikiliza. Wanaonisikiliza ndio naongea nao. Maana watu wafikiri swala hizi ni magonjwa. Kuna negative energy hizi unaita negative spirits.
Wanasema
Unaweza kusema kama ni mademon au mapepo au majini, you know. Unavulana na wanawake wengine huko unakuja unaleta maroho mavitu ambayo sio mazuri. Zitaweza baada ya muda fulani na kuumiza tu. That's the truth. That's the truth.
okay. Kuhusu huduma zetu za relationship na coaching kwa dakika moja.
Coaching ni kama hivyo unavyosikia. Sisi hapa hatupigi rangi, hatu sugarcoat wala hatukwambii maneno matamu nataka kusikia. Sisi tunakwambia ukweli. Ukweli ndio huo. Mahusiano yanahitaji knowledge, knowledge inahitaji muda wewe ku understand, kuelewa unahitaji nini, wewe ni nani ili umpate nani. Investment kubwa utakayofanya maishani kwako ya elimu na kazi inahitaji pia knowledge ya mahusiano. Huyo utakayekuwa naye anaweza akakuharibu investment yako yote ya maisha ya elimu na nini. Wanawake wengi wana maisha yao yanaharibika kutokana na ndoa zao. Wasichana wengi maisha yao yanaharibika kutokana na mahusiano yao wakati wako vijana. Sasa kwa nini wewe usijifunze jinsi ya kudili na hivi vitu ili ukajilinda? Iko very common. It's common sense. And iko straightforward. Lazima ujue kama unajifunza jinsi ya kufanya biashara, unaenda shule unasoma, lazima ujue jinsi ya kudili na mahusiano. La sivyo yataharibu maisha yako kabisa.
Wow. Kwa hiyo karibuni sana. Tuna huduma ya relationship ambayo ni kwa wale ambao mnataka kuingia kwenye mahusiano. Tutawapa ushauri, lakini pia tutawaunganisha na watu ambao nyinyi mnawahitaji. Lakini pia coaching ni huduma za mahusiano, utapata ushauri kulingana na wewe jinsi ulivyo na kile unachokitaka, aidha uko kwenye mahusiano tayari au unataka kuingia kwenye mahusiano. Hizo ni huduma zetu za coaching. Kwa hiyo unaweza ukaendelea kufuatilia peji zetu. Tuna package tofauti tofauti, na kama utahitaji kupata ufafanuzi zaidi, pia tuna namba zetu ziko hapo. Tunawakaribisha sana.
Naondoka na swali. Unajua unayempenda? Ina maana kwamba huyo uliokuwa naye unamjua yule vizuri ni nani? Au unamwangaliaga tu? Bye.